Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka katika faida kubwa kabisa ambazo tumezipata kupitia ibada nzima ya Alhaji ni kwamba mahujaji wengi sana, au asilimia 100 tuseme, mahujaji walipoamua kufunga safari ya kwenda kuhiji, basi wao walijitahidi kuleta zile sababu ambazo zitaifanya hija hii iwe hija ya sawa kama alivyoihiji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao wakajitahidi kulipa madeni yao, kuzirudisha amana, kuandika usia, kuunga undugu kwa watu wema, wakawa na akhlaq na tabia njema kabisa kwa majirani, kwa jamii, makazini, masokoni. Ukahisi kama watu hawa kama wataendelea hivi basi watakuwa ni watu wema kabisa. Yote haya ni kwa sababu hija zao ziende sawa. Lakini je, ndugu zangu Waislamu, hivi hatuoni kwamba hivi ndivyo Muislamu anajitakiwa? Anatakiwa ajiandae kumwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama laiti utaishi maisha yako yote ukiwa umejiandaa, amana za watu zinajulikana katika usia au umezirudisha, umelipa madeni yako, umeunga undugu, umemunga mama, baba, mtu mwema katika tabia, bila shaka utakuwa ni mtu aina gani? Kwa hivyo zingatio kubwa kabisa ndugu zangu Waislamu, tusijiandae kwa ajili ya ibada fulani ili iende sawa, bali tujiandae kuwa sisi kuwa sawa ili tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tumejivua au tumetokana na kila majukumu ambayo kama tukiondoka nayo tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yatakuwa ni magumu zaidi. Kwa hiyo tujiandae kumwelekea Allah kuliko vile ambavyo tunajiandaa kuelekea ibada nzima ya Hajj, mkono kwa mkono hadi kuitafuta ridha ya Allah na hadi peponi.